Mambo vipi mtazamaji wa Kukae Moto TV? Hii hapa ni kalamu ya mtaa Salito Jeyala, na hapa nipo na madansa kutoka taasisi ya Kukae Moto Culture Center ambao wametoka kufanya moja kati ya interview, moja kati ya show kali sana usiku wa leo. Wamevunja vibaya mno. Eh bane, mambo vipi?
Mambo poa.
Nani vile?
Naitwa Rayani.
Rayani. Nimeona performance kali. Mmefanya mazoezi muda gani?
Tumefanya mazoezi ndani ya siku 3.
Siku tatu.
Yes.
Sasa siku tatu mbona show kali sana, imekuwaje yani?
Sisi ni watu always huwa tunajipanga. Yaani kila siku ni watu wa mazoezi.
Wo. Oh, okay. Ya, nimeona pia mmependeza na t-shirt zenu hizo hapo. Mnasema nini sasa kwa uongozi wenu ambao umewapa nafasi ya kuperform katika tuzo hizo, kwa sababu hizi ni tuzo kubwa ambazo zinaonekana Tanzania na Afrika nzima kiujumla na dunia nzima ilikuwa inafuatilia. Mnazungumza vipi uongozi wenu kwa kuwapa nafasi kuperform leo?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunakipendekeza wana Kukae Moto, kutoa shukrani zetu za dhati kwenye ngazi za juu kwa kutupa sapoti hivyo yani.
Yes. Yeah.
Kitu kikubwa zaidi ni shukrani tu, hatuna cha ziada.
Mpe maiki bibi hapo nyuma hapo. Mambo vipi?
Poa.
Aba Manila anakuona pale, unamwambia nini?
Kwanza namshukuru sana kuniweka kwenye nafasi hii.
Yes.
Kukae ni sehemu nzuri na ni sehemu salama kwa sisi vijana.
Bana, tumeona mabinti mkinyumbulika, ni mnacheza mnajiachia. Hii confidence inatoka wapi?
Uhuru. Kukae jamani, kuna uhuru.
Kwa hiyo tunataka useme Kukae mtoto wa kike anyanyasiki.
Uhuru. Na sisi habaguliwi, anajiachia.
Mtoto wa kike anajiachia.
Tena ukiwa na confidence unaweza ukaenda mbali sana.
Yes. Eh bana, watoto wa kike wote mliopo mtaani mmesikia Kukae Moto watoto wa kike wabaguli. Nani hapo dada?
Naitwa Mary.
Mary.
Yes.
Yes, nimeona performance kali, ulikuwa kunyumbulika vizuri. Imechukua muda gani wewe kuweza kujitua mpaka ukafanya performance aina hii?
Ni siku 3 tu.
Siku tatu. Hongera sana. Mpe mic hapo. Huyu ndo alikuwa mbele. Mambo vipi?
Safi mama.
Hongera sana kwa shukari.
Asante.
Nilikuwa nakuona mbele ukiwa front unaongoza wenzio. Imekuchukua muda gani kuweza kujitrain na kufanya hichi ulichokifanya leo?
Kwa kweli sijatumia muda mrefu kufanya hichi kitu kwa sababu Kukae Moto ni sehemu ambayo ukijifunza kwa muda mfupi unaelewa. Hata viongozi pia wanaotufundisha wako makini sana pamoja na
Kiongozi wenu ni nani kwa upande wa crew nzima? B-Boy Gaga.
atakuwa.
B-Boy Gaga, mpe mic, mpe mic B-Boy Gaga. B-Boy Gaga. Bwana, huyu ndo B-Boy Gaga, kiongozi wa kundi la Kukae Moto Culture Center.
Yes.
Akiongoza ma B-Boys, lakini pia yeye ndo anaongoza crew nzima kwa ujumla. Bwana B-Boy Gaga, dunia inakutazama, Afrika inakutazama.
Yes.
Una nini ambacho unacho ndani yako kimewafanya hawa mabinti wamenyumbulika kiasi hiki leo, wakati ikiwa mazoezi mmefanya kwa siku chache?
Kwanza kikubwa kuwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa nimepata vijana ambao wana uwepesi wa kushika kitu kwa haraka, na pia hata performance yao ya leo sikuiamini kama inaweza ikawa vile ndani ya siku 3.
Yes.
Hebu jipigeni makofi kidogo. Congratulations.
Lakini pia mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa natembelea sana mazoezi ya Kukae Moto break dance na Afro dance kwa jumla. Mazoezi kwa siku tatu alikuwa ya moto, lakini pia nilikuwa naona mayai, naona pizza, naona ubwabwa, soda, lakini pia mlikuwa mkiondoka na posho. Hivi vitu anavifadhili nani na mna nini cha kumwambia?
Kikubwa ni kuwa kingine tunamshukuru sana jamaa mmoja anaitwa Abra Manila ambayo ya Abra Manila from German, anawezesha vijana ambao hadi tunakutanishwa hapa kwa sababu yake yeye.
Abda Manila. Yes. Sawa sawa.
Na pia tunaweza tukasema Mungu amjalie na ampe maisha marefu.
Afya njema.
Au sio?
Yeah, God bless you brother.
Okay, lakini pia
Yeah, thank you so much.
Yeah.
mimi nilikuwa na la mwisho la kuzungumza. Mpe nafasi azungumze KP.
KB, okay.
All right, all right.
Bwana KP, umetoka kuzungumza juu kwa niaba ya kundi, inaonekana wewe mzungumzaji mzuri sana.
Yes, what's up? Yeah.
Siku kadhaa hizi nilikuwa nakuja mazoezini, naona mambo safi, madambu damu kila kitu nini, pilau fresh. Hivi vitu vinatoka wapi na una nini cha kumueleza huyu mtu ambaye anawaletea hivi vitu?
Mwanzo mwisho. Kwanza nipende kuwafahamu nani dansa wenzangu ambao soko wanatambua.
Yes.
Hii ni support inatoka kwa brother yetu Abda Manila ambaye from German, na leo siku ya leo tupo na familia yake kama mlivyoona pale, mama yetu mzungu pale na watoto wake.
Yeah. Yes.
Ile ni familia ya brother yetu Abda Manila. Pia tunamshukuru sana kwa sababu ana moyo, unajua ni Wachache sana Watanzania wanaweza kusapoti, ambaye mtu hajawahi kutuona lakini anasupport, anatuma hela kupitia vijana, unajua hiyo ni kitu kigumu eh.
Yeah. Yes.
Ya si blaza zetu hajawahi kuonana naye, lakini ameona tu kipaji chetu kupitia Instagram, alimcheki blaza wangu Bibo Gaga hapa na kumtafuta na kumuelekeza kila kitu.
Unaelewa? Yeah.
Mpaka siku ya leo tupo kwenye mjengo mkubwa ambao gorofa nini, ila mwanzo tulikuwa tunafanya sehemu ya mavumbi, unajua zile. Lakini yote ni juhudi yetu, ndio maana tumefikia stage kama hii. Kwa hiyo ni hatua by hatua.
Yeah, lakini pia kuna mtu mmoja tunamsahau katika stori zetu, Madam Eleni.
Oh.
Yeye amekuwa na mchango gani? Kwa sababu mara kadhaa alikuwa akihimiza anataka kuona madansa wa kike katika kundi. Leo hii tunaona madansa wa kike wakiwa mkiwa ngapi jumla? Wako watano, si ndio?
Yes sir.
Leo almost watano na performance yao imekuwa ni kubwa. Una nini cha kumweleza Eleni na aliona nini katika hili?
Kikweli kwamba Sister Eleni ni mmoja ambaye naweza kusema naye, unajua wenzetu wazungu kidogo wanakuwa na moyo, unaelewa eh?
Yeah.
Pia amekuwa na moyo kwa sababu tulimpokea vizuri, tuishi naye poa huku Tanzania. Kwa alionyesha upendo mkubwa mpaka hivi sasa unaona hapa anatumia simu, au sio bwana? Hii simu ni yake yeye. Na ametutumia vijana wote, alikuja kaona changamoto, unajua. Kaona changamoto vijana hatuposti, hatupo online, anaambia nyewe vipi? Kwa akaenda kufikisha taarifa kwamba vijana kule Tanzania kidogo changamoto ni simu. Kweli tunamshukuru na simu zimekuja, kila mmoja wetu ana simu sasa hivi.
Ah, okay, safi sana. Sasa watu wanawahitaji kwa show. Wameona video hizi kwa sababu zitaenda mbali, zitatazamwa sana. Wameona video hizi, wanawapata vipi Kukae Moto Culture Center? Vijana nyinyi ambao ni madansa wa hapa wanawapata vipi?
Uzuri wake sisi tuna social media ambayo ya Instagram, Facebook, ambayo Instagram nalitumia Kukae Moto Tanzania, pia Facebook nayo hiyo hivyo Kukae Moto Tanzania, TikTok nayo Kukae Moto Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo yani tunapatikana kwenye social media kwa sababu sasa hivi kila kitu ni ulimwengu wa mtandaoni. Kwa hiyo mashabiki zetu nini wanaona show, basi wasearch Kukae Moto Tanzania watatupata.
Eware, mimi la mwisho tu la kuzungumza kwa performance hii ambayo mmenionyesha wanangu, natumaini kesho kila mmoja ataamka vizuri, kwa sababu performance hii inastahili kipato kikuu.
Yeah, yes. Kikubwa.
Jipigeni makofi tafadhali. Hongereni sana wanangu.
Yes, haina shida.
Pamoja.
Kupongeza.